Is not near here.
Samburu si hapa karibu,
Nilikuja huko nikajiuliza ulienda kutafuta nini Samburu? Huko it's very far.
ni mbali kweli.
You travel until you forget.
Unasafiri mpaka unasahau unasafiri, na ni mahali pakavu.
And it's a very dry place. Mdomo wangu ulipasuka. Nikakuja kuponea Nakuru. When I got to Nakuru, automatically I got healed.
Nilifika Nakuru nikapata uponyaji.
Ikaniambia ili mwili kama yako sasa, hapa ni kwenu sasa. But Samburu was very hard. For you to go to Samburu,
Ili ufike Samburu,
hiyo ni mwito bwana. Mimi ukiniambia niende huko labda nitakaa one week na nirudi. That place needs people like you.
hapo mahali panahitaji watu kama wewe.
So we thank God.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Bishop Eric, you're doing a good job.
Askofu Eric, unafanya kazi kubwa.
Mama Rose, you're really a blessing.
Mama Rose, wewe ni wa baraka.
Tunashukuru Bwana.
Amen.
Nyinyi kama mjui, hawa watu wawili wananiheshimu sana.
Amen.
Kwa watu ambao tumeraise, hakuna kama hawa. We had a conference, our conference is going on.
Kongamano letu linaendelea.
And the other Sunday, nimekuwa tu hapa juzi, the other Sunday, I came and sat on these chairs.
Ile Jumapili nyingine nikaja nikaketi kwa viti hivi
And I felt they were in another class.
na nikahisi wako katika kiwango kingine.
Then, our governor was coming yesterday. Our governor was with us. And when a governor is coming, you prepare.
Na gavana anapokuja unajiandaa.
So we said our seats are not very strong.
Na tukasema viti vyetu sio vya nguvu sana.
And I asked Mama,
Nikaomba mama.
I told her, please, those seats, I need those seats. I need these seats.
Nikamwambia tafadhali nahitaji hivi viti.
And she told me, we cannot give you those seats.
Na wakamwambia hatuwezi kupa hizi viti.
So nikasema, alai inakuwaje? But then she came back and told me, you know, you are our father.
Na akarudi akaniambia wewe ni baba yetu.
Viti haiwezi toka New Hope iende Restoration, ati tena itoke huko ikija hapa.
Irudi huko.
It doesn't work like that.
Haifanyi kazi hivyo.
Nikasema wale. And these chairs are very expensive, hapana cheza nayo.
Hii viti ni vya bei, usicheze navyo.
So she told me, you go to JP.
Akaniambia enda pale JP
Let them give you 10 chairs.
wakupe viti 10.
Hallelujah.
Amen.
We asked the price and my wife said, wachia tu hapo usiongee.
Tuliuliza bei, mke wangu akasema hapana.
Hiyo na hiyo ni mambo ya Mama Rose na hao watu wa hiyo duka. So tumpeni baba yetu hiyo viti aende atumie na ikaige Restoration huko. That was a honor.
Hiyo ilikuwa ni heshima.
Even our members asked me, muujiza umepata mahali popote? Ndio tukaona hii. We wanted a place where the governor plus his ministers could sit.
Washirika wakauliza. Amen.
So we thank God for you.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili yenu.
I don't know if you know the weight of the things you do to us.
Sijui kama mnaelewa uzito wa mambo mnayotufanyia.
Nasema Bishop Eric, Bwana asifiwe sana.
Yeah, ni Bishop.
Hiyo mambo ni mzito sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
But we thank God.
Lakini tunashukuru Mungu.
It's good to honor fathers.
Ni vyema kuheshimu baba.
Amen.
Amen.
Nguvu yetu inaisha kwa sababu tuliwashughulikia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
If he has a wonderful church, I have a wonderful church.
Kama ana kanisa nzuri, pia mimi nina kanisa nzuri.
If he has a degree, I have a degree.
Kama ana shahada, nami nina shahada.
Our potential is realized through the people that we bring up.
Uwezo wetu unaonekana kupitia kwa watu ambao tunalea.
If your son is a professor, you are a professor.
Kama mwanako ni profesa, wewe pia ni profesa tu.
Amen.
Amen.
How don't you know that? Last time nilihubiri na nikagundua mpira ilikuwa imeiva huko. Amen. Na Bishop Eric na mpira wanapendana sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
But I'll make sure you are not tired,
Nitahakikisha hautachoka.
because maybe some people are traveling.
Pengine kuna wengine wanasafiri.
And my point is just to communicate the point.
Na nataka tu niwasilishe dondoo yangu.
I was told the theme of this meeting
Niliambiwa mada ya mkutano huu
is Isaiah 58 and verse 12.
Ya Isaia 58 na mstari wa 12.
The book of Isaiah
Kitabu cha Isaia
is a prophetic book
ni kitabu cha kinabii
that so much focuses on the life of the Israelites.
ambacho kinaelekeza sana kwa maisha ya Waisraeli.
And some things are to be understood spiritually. I mean, some are spiritual and some are physical.
Na kuna mambo ambayo ni ya kiroho na ingine ni ya asili tu.
But in this place, when he talks about rebuilding the walls,
Lakini mahali hapa wakati anaongea kuhusu kujenga upya kuta,
this is different from Nehemiah's word on building walls.
hii ni tofauti na neno la Nehemia kwa kujenga kuta.
Amen.
Amen.
This is different.
Hii ni tofauti.
These are spiritual walls.
Hizi ni kuta za kiroho.
Israel lived at a time that they were so much religious.
Israeli waliishi wakati wa udini mwingi.
When you are religious, you miss God.
Wakati uko na udini mwingi unakosa Mungu.
You do things to please people.
Unafanya tu mambo kupendeza watu.
You really don't understand the meaning of walking with God.
Hauelewi kabisa kutembea na Mungu kuna maana gani.
So in other words, they lived in ruins, spiritual ruins.
Kwa maneno mengine waliishi katika makovu ya kiroho.
Amen.
Amen.
Spiritual ruins.
Uharibifu wa kiroho.
They could fast. They could pray.
Wangefunga, wangeomba,
They did all it takes
walifanya yote ambayo inahitajika
to be accredited, to be known as great men and women of God.
ili wajulikane watu wakuu sana wa Mungu.
I'm sure if it was these days that we're living in today,
Na naamini kama ingekuwa ni hizi siku tunaishi,
they would have called themselves major prophets,
wangejiita manabii wakuu,
doctors of divinity.
madaktari wa uungu.
Those great names that sort of lift you up.
Majina hayo makubwa ambayo yanakuinua.
Paul says that claiming a form of religion but denying the power of God therein.
Paulo anasema ni kuwa na sura ya dini lakini kukataa zile nguvu nyuma yake.
So as much as they dwelt on these things,
Walipoketi ndani ya haya mambo
they realized God was not answering their prayers.
wakatambua Mungu hajibu maombi yao.
And so they complained.
Kwa hivyo wakalalamika, wakawa na mawazo tofauti, na wakamuuliza Mungu,
They had a controversy. They asked God, how comes we can pray?
inawezekanaje tunaweza omba,
We go without food.
tunaenda bila chakula,
Huh? But nothing is working.
lakini hakuna kitu kinafanya kazi?
They were living in ruins, claiming a form of religion but denying the power of God therein.
Walikuwa wanaishi katika wakiwa na aina ya udini, lakini wakikana nguvu zilizoko nyuma yake.
And God said, and therefore the land will mourn.
Na Mungu anasema kwa hivyo nchi italia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So God judged
Kwa hivyo Mungu alihukumu taifa.
the nation. Things are not working out, things are not, going the right way.
Mambo yako yanaenda yako katika njia sawa.
So today when I talk about rebuilding, I'm not talking about the permanent walls that we can see.
Leo hii nikisema kujenga upya sio kuta ambazo tunaziona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I'm talking about what it will take to restore your inner strength.
Naongea kuhusu kile kitachukua wewe kurejesha nguvu zako za ndani.
Renew your relationship with God.
Uishe uhusiano wako na Mungu.
Protecting your peace or healing parts of your life
Ukilinda amani yako ama kuponya maisha yako ya maisha yako ambazo zimevunjika.
that are broken down. Here is a clear practical picture, a practical way to understand and do it.
Hapa ni taswira nzuri ya kuelewa na kutenda.
Let me tell you, to rebuild
Wacha nikwambie, kujenga upya
is more complicated
si rahisi vile.
than to build a relationship.
Kujenga uhusiano,
You can start a relationship, but when the relationship goes south, turns south,
unaweza anza uhusiano ndio, lakini uhusiano ukianza kuharibika, kuijenga ni ngumu sana.
to rebuild is very hard. And I want to pray that if you have any relationship in your life,
Nataka niombe, kama una uhusiano wote maishani mwako,
guard Keep that relationship.
Ilinde, iweke vizuri uhusiano huo,
Because if it breaks, if there is a crack,
maana ikipasuka ama kuna mwanya,
it will be very hard for you to rebuild again.
itakuwa ngumu sana wewe kuijenga upya.
Take care of your relationships.
Shughulikia mahusiano yako,
Your relationship with a pastor.
mahusiano yako na mchungaji wako, mahusiano yako na mke wako,
Your relationship with your wife. Your relationship with the people you work with.
mahusiano yako na watu unatembea nao.
Those are the walls that God has given us.
Hizo ndizo kuta Mungu ametupatia.
If you destroy your relationship, if a crack will be found in your relationship,
Ukiharibu mahusiano, kama mwanya utapatikana kwenye mahusiano yako, itakuwa ngumu.
it will be very hard. Because in this life that we live today, our success depends on people that we've put around or the relationship that we are connected.
Maana maisha haya tunayoishi leo, uhusiano wetu tunategemea na watu tumeweka karibu ama mahusiano tuliyo nayo.
Hallelujah.
Amen.
Now, before you build, before you rebuild,
Sasa kabla ujenge upya,
number one,
ya kwanza,
identify the broken walls.
tambua kuta zilizobomoka.
Hallelujah.
Amen.
But it's good we read our theme verse, although nimeitaja, Isaiah 58:12.
Acha tusome andiko letu la Isaiah 58:12.
Those among you shall rebuild old waste places.
Watu wako watajenga tena magofu ya zamani
You shall raise up the foundations of many generations
na kuinua misingi ya kale.
and shall be called.
Jenga upya hadi utambue.
Some walls need just some filling and you paint.
Kuta zingine zinataka tu kujazwa na kupakwa rangi.
Some walls must be pulled down.
Kuta zingine lazima zishushwe chini.
Add on some metal, some reinforcement for the wall to become useful.
Uongeze chuma na uweke nguvu ili ziwe thabiti.
It is important if there is any wall in your life
Ni ya maana kama kuna kuta yoyote maishani mwako
that has brought difficulties,
ambayo imeleta ugumu, ni lazima uitambue.
you need to identify. Amen.
Amen.
Where am I feeling spiritually weak or exposed?
Ni wapi nahisi nina udhaifu wa kiroho ama nimewekwa wazi?
You need to identify.
Lazima utambue.
How is your spiritual or how is your spiritual life?
Je, maisha yako ya kiroho yako namna gani?
You know, if your wall is weak and you can't tell whether you are weak or strong spiritually, there is nothing you'll repair.
Kama kuta yako ni dhaifu na utambui kama ni mdhaifu ama hapana, hautaijenga upya.
Bwana asifiwe sana. Where are you spiritually?
Amen. Wewe uko wapi kiroho?
How is your spiritual matter?
Kipimo chako cha kiroho kiko namna gani?
If you realize there's something wrong,
Ukigundua kuna kitu makosa, wewe unaweza rekebisha.
you can repair. Nobody can judge you but yourself.
Hakuna mtu atakuhukumu bali wewe mwenyewe.
You can cheat everyone, but you cannot cheat yourself.
Unaweza danganya kila mtu lakini huwezi jidanganya.
You know yourself very well.
Unajijua mwenyewe vyema.
I might not know you, your husband might not know you.
Na
You know yourself.
wewe unajijua vyema.
So check.
Kwa hivyo angalia,
Where am I feeling spiritually weak
ni wapi nahisi niko dhaifu kiroho ama nimewekwa wazi.
or exposed? Weakness you can feel yourself, but being exposed, other people will see.
Au dhaifu unaweza hisi mwenyewe, lakini kuwekwa wazi ni wengine wataona.
Then from there you begin to build again.
Na kuanzia hapo utaanza kujenga tena upya.
What habit or choices
Ni tabia gani ama chaguo gani
have worn down your inner defense system?
yameharibu kinga yako ya ndani?
What habits, ni vitu gani vimefanya ukashuka chini, ukawa mdhaifu?
Tabia gani? Amen.
Haleluya, unajijua. Watu wa Kitale wenyewe wanajijua.
Amen.
You must ask yourself, how do you feel weak or you feel strong?
Lazima ujiulize, je, nahisi dhaifu ama niko na nguvu?
How is your immune system?
Je, kinga Iko namna gani?
When you begin to fight things spiritually, what happens?
Ukianza kupigana na vitu kiroho, je, nini hufanyika?
That is a question and a homework for you to ponder.
Hiyo ni swali na kazi yako ya ziada.
Ukinyamaza tu, ndio nampenda Mungu lakini, ndio niko hivi lakini, unajiita mkutano, call a meeting and begin to address yourself.
Amen. Jiite mkutano na uanze kujisemeza.
Like that, we will be identifying the broken walls.
Fanya hivyo, tutakuwa tunatambua kuta zilizobomoka.
Where have I lost peace,
Je, nimepotezea wapi amani, makusudi
purpose, or connection with God?
ama muunganiko na Mungu?
Amen.
Amen.
Amani yako imepotea wapi?
Amen.
When you come to a meeting, a conference like this, you are not so vibrant. People are shouting, they are happy, they are rejoicing. But in your life you feel, there is something amiss.
Ukikuja kongamano kama hili, hauna ule uzima ambao watu wengine wako na kuna makosa, lakini lazima tujenge kuta hizi upya.
But we must rebuild these walls. Amen. So number one, identify.
Amen. Kwa hivyo ya kwanza, fanya utambuzi.
Where are these? What is your condition? The condition of your walls.
Hali ya kuta yako iko namna gani?
Walls stand for our defense mechanism.
Kuta zinasimamia kinga yetu.
Hallelujah.
Amen.
Common broken walls, common things that we get among our broken walls. Number one, discouragement.
Kushushwa moyo.
Or you can say, A, discouragement.
Kushushwa moyo.
When your walls are broken, discouragement begins.
Wakati kuta zako zimebomoka, unaanza kushushwa moyo.
Whatever you want to do, you get discouraged.
Lolote unataka kufanya, unapata umeshushwa moyo.
That is a sign that your walls have been attacked.
Hiyo ni ishara kwamba kuta zako zimeshambuliwa.
Unhealthy relationships.
Mahusiano yasiyokuwa ya afya.
When you have a lot of unhealthy relationships,
Wakati na mahusiano mengi yasiyokuwa ya afya,
you will understand that your walls have been attacked and they need rebuilding.
utaanza kuelewa kuta zako zimeshambuliwa na zinahitaji kujengwa upya.
Unhealthy relationships.
Mahusiano yasiyo ya kiafya.
In our life today, even this life that we live today, very few people care about relationships.
Maisha ambayo tunaishi saa hizi, watu wengi watu wachache sana wanajali mahusiano.
I have friends that have kept for over 50 years.
Nina rafiki ambao nimewekwa zaidi ya miaka 50.
Na ninao kwa simu zangu. Relationship is something that you must keep. If your walls are breaking down, if you see relationships are breaking down, check on your walls.
Angalia kuta yako kama mahusiano yako yanabomoka.
Think of rebuilding. Think of doing something new.
Fikiria kujenga upya ama kufanya kitu kipya.
At all costs, try to keep relationships.
Kwa gharama yote jaribu kuhifadhi mahusiano.
My relationship can go back to the times I was in primary school, even before I got saved.
Mahusiano yangu yanaenda katika shule ya msingi hata kabla niokoke.
When I was being honored last year,
Wakati nilikuwa naheshimiwa mwaka jana,
one of the boys we were with in class 5, 6, 7, and we went to the same high school, came to see what was being done in that service.
kijana ambaye tulikuwa na yeye katika shule ya msingi darasa la 5, 6, 7.
How strong are your relationships?
Je, mahusiano yake yana nguvu kiwango gani?
Keeping relationships can be a very hard thing and a challenging thing in our lives, but we must do that.
Kuweka mahusiano yanaweza kuwa na changamoto, lakini lazima tufanye hivyo.
Your relationship between you and your wife.
Mahusiano yako na mke wako.
When there's no good relationship, understand your walls are in danger, even spiritually.
Wakati hakuna mahusiano mazuri, elewa wewe uko kwa hatari hata kiroho.
Haujui hata bibi yako anavaa viatu namba ngapi. There is a disconnect between you and your wife.
Hakuna muunganiko kati yako na mkeo.
Wewe unaenda ulimwengu yako, bibi anaenda ulimwengu yake. There is a problem.
Kuna shida.
Wewe unavaa suti mzuri kabisa na your wife akitokelezea ni kama mwanamke fulani alitoka msituni akakuja kujipresent hapo. That means hamlindani. Sema relationship. It begins also from the house going to other places.
Mahusiano inaanzia nyumbani ikienda kwingine.
Prayer life fading.
Maisha yako ya maombi yanadidimia.
You don't pray.
Hauombi.
Yaani kutake two time, wewe sasa ile mnakutana na Mungu ni sasa ile nimekuja hapa. Apart from this, at night you don't pray, you don't do anything, you don't pray. Your children, your sons and daughters don't know how to pray.
Watoto wako hawajui kuomba, kando na hii hauombi kabisa.
When your prayer life is down kabisa, kuna watu wakitoka church Jumapili watarudi Jumapili nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Look at that.
Angalia hii.
How is your prayer life?
Maisha yako ya maombi yako namna gani?
And you're a good brother.
Na wewe ni ndugu mzuri tu.
Umekaa New Hope miaka nyingi sana. Hallelujah.
Amen.
Possibly you are even an elder.
Labda wewe hata ni mzee kanisani.
Lakini maombi is a phenomenon in your life. Hallelujah.
Amen.
When your walls are attacked, you'll see your prayer life going down.
Kuta zako zinaposhambuliwa utaona maisha yako ya maombi yanarudi chini.
Your titles will not help you.
Vyeo vyako havitakusaidia.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our prayer life is very important.
Maisha yetu ya maombi ni ya maana sana.
Twice I've visited Mama. Okay, I always visit her, so many, most of my time.
Nimetembelea mama mara mbili, lakini namtembelea kila wakati.
Lakini kuna wakati nilienda nafungua gate nikapata amekaa tu kwa stool, asomi chochote, hayuko kwa simu, yeye amekaa ameangalia gate. What were you thinking? Na hakuna watu siku hizi, hakuna watu kwake. Nikienda kwa askofu watoto wako, sasa yeye anakaa tu peke yake ameangalia tu gate. What were you doing? Mimi huwezi nipata tu nimekaa peke yangu, but I think you are meditating. At times take your time.
Wakati mwingine chukua muda wako, kuwa peke yako, tafakari,
Be alone. Meditate. Pray and think about your walls.
omba na ufikirie juu ya kuta zako.
At times be away from people. Just be away from people.
Wakati mwingine toka kwa watu, enda mbali na watu.
Jesus knew how to be alone.
Yesu alijua jinsi ya kuwa kivyake peke yake.
If your walls have been tampered with,
Kama kuta zako zimehitilifiana,
you don't have time to be alone.
hautakuwa na muda wa kuwa peke yako.
At times, just be alone.
Wakati mwingine kuwa peke yako.
At times, I want to be alone.
Wakati mwingine natamani niwe peke yangu,
Mama Viki huyu ndio Viki huyu. Anapenda story nyingi sana. But when I want to get my time with God, naambia
lakini nikitaka muda wangu na Mungu,
wacha ninyamaze kidogo. I'm thinking, I'm praying. At that time, you don't need even your wife around or ama watoto.
nafikiria naomba. Hauhitaji mke wako karibu ama watoto, unahitaji kuwa peke yako.
You need to be alone. Nothing should tamper with your prayer life.
Kitu chochote kisiharibu maisha yako ya maombi.
Church, if we are to succeed, pastors, if we are to succeed,
Kama tutafaulu wachungaji na kanisa,
this world has a lot of challenges.
ulimwengu huu una changamoto nyingi.
You just need to be alone.
Unahitaji kuwa peke yako, peke yako na Mungu.
Alone with God. So if you realize that that time is not there,
Kama ukigundua huo muda wewe hauna,
understand your walls.
elewa kuta zako.
Kuta zako zimeingiliwa.
Amen.
Your spiritual walls have been affected.
Kuta zako za kiroho zimeingiliwa.
Desire prayer.
Tamani maombi,
Have some times alone.
kuwa na muda peke yako.
Pale hakuna stories. You are alone with God.
Wewe peke yako na Mungu.
Yesu hakuwa mtu wa watu. Wanasiasa ndio mtu wa watu. Wewe si mtu wa watu. Take some time. Hiyo ndio protection yako. Hiyo ndio nguvu yetu.
Chukua muda. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Compromised boundaries
Kukubaliana na
na mitindo. Ukitaka kujua maisha ama mambo yamekuwa ngumu, ukianza kukubaliana.
mitindo.
Hadi ilitoka tangu zamani. Matanga ikitokea wewe unaitwa kwa mama ambao wanarudi kwenda kufanya nini na nini. Don't compromise like adini yetu. Unajua hii nimeokoka lakini mimi ni Mbukusu, wachana na hiyo vitu.
Usikubaliane.
Ukiona wana infiltrate, they are entering your life, understand your walls are in danger.
Elewa kuta zako ziko hatarini.
Hallelujah.
Amen.
Hizo njia za panya zitaingia ndani ya maisha yako and your walls will fall down.
Na kuta zako zitabomoka, zitaanguka.
And when your walls fall down, anything can happen in your life.
Na kuta zinapoanguka, chochote kitafanyika kwa maisha yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Emotional wounds.
Majeraha ya kihisia.
There are people who have been wounded.
Watu wengi wamejeruhiwa.
The people you thought would help you cannot help you.
Watu ulidhani wanakusaidia wezi wakakusaidia.
Emotional wounds can affect your walls, can weaken your walls.
Majeraha ya kihisia
Don't focus so much
Usiwe na mtazamo sana
on the wounds, how people wounded you.
yale majeraha ambayo watu walikupa.
People have been wounded in this life.
Watu wamejeruhiwa katika maisha haya.
People have been wounded in this life.
Watu wamejeruhiwa katika haya maisha.
There is a lady who wanted to get married.
Kuna binti alitaka aolewe,
At the last minute, the boy comes and says,
na mara ya mwisho ndugu anakuja anasema
this lady was wounded.
huyu binti alijeruhiwa kweli.
How many have ever been wounded?
Wangapi wamejeruhiwa?
If you are hurt emotionally,
Kama umeumizwa kihisia,
please may God help you.
Mungu akusaidie.
In fact, hiyo ndio mbaya sana, hiyo ndio inaharibu kuta zetu.
Amen.
If you cannot handle the emotions, the wounds that have come your way, someone betrayed you.
Mtu alikusaliti.
You can do things that you are not supposed to do.
Unaweza fanya mambo ambayo hauhitaji kuifanya.
Emotion. I've been wounded.
Hisia zilizojeruhiwa.
Kwanza ya kuachwa na mwanamke ama kuachwa na girlfriend. Mimi niliwachwa mara mbili. Hallelujah.
Amen.
Mimi niliachwa mara mbili. Unajua unapotaka kuoa, wacha hii peremende tunafanyaga wewe my girlfriend. Sisi hatukufanya hiyo. When you want to get married,
Ukitaka kuoa.
nilipata mwingine mnazi na nikawacha kazi. Watu wakamwambia maisha yako imeharibika. Wakamwambia wewe achana na mhubiri. Na siku zetu ukitaka kuolewa na wewe mhubiri, unaolewa na mhubiri, wewe mtu bure kabisa. Na msichana ananiambia tu, I've been praying. Wadada wa siku hizo walikuwa wazuri. Wanasema I've been praying and I'm not seeing God in this. Mimi nasema which God are you not seeing? Kumbe amesikia fitina. Tulikuwa huko Sotik, alikuwa msichana kutoka Sotik. Bwana alisema hiyo niliona giza. Wewe nani amewahi achwa hapa? Yaani kama ulipenda mtu unasema unataka kuoa yeye, alafu akwambie ni vile naomba, I'm not seeing it working. Baba, niliona giza. Waliambiwa kwao hata ng'ombe hana, they are very poor people. Na huyu alikuwa family kubwa ya kina Kandie wakati wa Moi. That was a big family.
Amen. Familia kubwa.
Wandugu wakaniambia umejipeleka huko nini? Huko ni watu wa State House. Niliona dunia imeisha. Bwana asifiwe sana. You know what I did? I was emotionally wounded.
Nilifanya nini? Nilijeruhiwa kihisia.
Hizo siku ulikuwa na girlfriend unaweka picha, hatukuwa na simu, tulikuwa na picha unaweka kwa kibeti yako. Ukikutana na mtu unamwambia angalia. We were very proud. Unaambia mtu angalia. Hey, if you cannot guide your emotions, you can be wounded na ujipate umefanya kitu kibaya kabisa in your life.
Sipolinda hisia zako. Amen.
Nikapata mwingine tena. Unajua kuoa ni watu wengi wale wameoa. Watu ambao wameoa hawako girlfriend. Mtu alioa the second, the third. Unajaribu bahati, hii vitu ni bahati zingine. Ama Bishop ulipata tu na ikaendelea, mimi haikuendelea hivyo. Saa ingine ikiachana tena unakubali. Si lazima msichana wa kwanza mpaka utaoa, saa ingine na akikuacha emotions. Mambo yanakuwa mbaya kabisa. Nikapata mwingine. Haleluya.
Amen.
Huyo naye walipopeleka tu jina kwa mama yake, wakasema this is your cousin. Muna, yani mamake na baba yangu wametoka, wakilio anasema makamwa. Yani mamake na babake, mamake na baba yangu wanatoka mahali pamoja. Na sisi tumekutana kwa crusade, kwa revival meetings, tumefurahi. Nimeenda nimeambia kina Reverend Dan Odhiambo, this the lady I want to marry. Alafu kesho tunawaambia it's not working, tumeambia we are related. Hallelujah. By the way, ukiwa kijana uliza mtu anatoka wapi. Utaoa kazini yako ama sasa ile mmependana damu mmeshapata mtoto. Sasa yeye uliziki anapata na nenda na yeye. Toka Bukura, mimi sikuwa nimemjua. Hapo ananiambia we are related. We are related kitu gani? Nikamwambia Mungu sasa sitachukua mtu kutoka Western, nitaenda Turkana. But hakuna relation. You know, when you're wounded, you To God, your walls are destroyed.
Kuta zako zimeharibiwa.
Ningejua Samburu ningesema mimi nitaenda Samburu, sababu hatuna kona hata kidogo. So emotional wounds
Kwa hivyo majeraha ya kihisia inaweza haribu kuta zako.
inaweza haribu your walls. But we thank God, everything working for good for those that are love the Lord and are called according to his purpose.
Lakini tunashukuru Mungu, mambo yote yanatendeka wema kwa wale wanapenda Bwana.
Then one day I went to pray for people
Na siku moja nikaenda kuombea watu kule Russia, Urusi.
Russia. Amen. Nikakutana na mwanamke mwingine akaniambia, niko kwa haraka sana, wacha huyu msichana aende afanye nini? Akupeleke kwa huyo mgonjwa umwombee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's how I got my wife. Mwende mhubiri kwa hospitali. Mkiombea watu huko utapata mtu. Sasa nikampata hivyo na tukakuwa na mpaka tumekuwa married for over 38 years.
Tumewaona zaidi ya miaka 38.
Bwana asifiwe. So some people are wounded emotionally.
Amen. Watu wengine wamejeruhiwa kihisia.
Mambo imekugonga. Hizi tabia ambazo tunaona watu wakifanya siku hizi walikuwa wounded na walls zao zikavunjika.
Amen.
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 Mama, some of these cases we deal with wamekuwa wounded na kuta zimevunjika. Huyo msichana akaambiwa ilikuwa tu 3 weeks na anasikia, those days communication was very poor.
Mahusiano yalikuwa si mazuri sana.
Kumbe jamaa anapanga harusi na huku anataka kuoa mwanamsichana mwingine. Hallelujah. Akapata, those days communication ilikuwa mbaya. Ukitaka kuongea na girlfriend yako, utaandika barua uende kwa posta uweke, utangoja majibu the following month. You people are living in better days, I tell you.
Tunaishi siku nzuri sana.
Alipoambiwa haiwezekani, alikuwa amemtishia mpaka Kakamega. Alitapika kuku na ugali yote na akasema hata waiolewa. As much as I can remember, bado hajaolewa, amezeeka mpaka mshaa retire. Alikataa, hakujua how to handle emotional wounds, akakataa na ikaenda kabisa. Chunga ukuta zako.
Amen.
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 So if you realize you have some emotional wounds in your life,
Ukigundua kuwa una majeraha ya kihisia maishani mwako, wewe jishughulikie.
take care of yourself. Loss of self-worth
Kupoteza umaana wako
can affect our walls.
inaweza athiri kuta zetu.
We need to rebuild our walls.
Tunahitaji kujenga upya kuta zetu.
Hallelujah.
Amen.
Yaani unajisikia ukuta wako, kinga yako ikiwa mbaya, yaani unajiona uko tu useless. Hallelujah. Kila mtu anajua nilianguka. Unasema hivyo, si ndio? Mpaka unajisikia wewe uko, kila mtu anajua ulishindwa. Bwana asifiwe sana. Those things are affect. Ni nini ilitendeka ndani ya maisha yako? Amen.
Amen.
Mpaka ukitembea unasema everybody in Webuye knows mimi nilishindwa, mimi am. You have given up and you don't, you feel you're not worth of anything.
Umekata tamaa, huna uthamani wowote,
Ujue kuta zako zimefanya nini?
zimebomoka.
Kuna udhaifu kwa kuta zako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 You feel like you are nobody. And at times people are bad.
Wakati mwingine watu ni wabaya.
Wakati uko na shida wanakuita bwana shida. Kama ulikuwa unapiga story, wewe ukifika hiyo story inaisha. Wanasema oh, tutaonana next time. Kumbe wewe pale umebaki, hata they have nothing against you, but wewe unaona wamekudharau. Hawajakudharau. It is you suffering loss of self-worth.
Ni wewe unayeteseka, kupoteza uthamana wako.
Oh, may the Lord help us.
Bwana tusaidie.
Our walls must be strong.
Kuta zetu lazima ziwe hodari.
If there's a problem with our walls, we must rebuild in the name of Jesus.
Kama kuna shida na kuta, lazima tujenge upya kwa jina la Yesu.
We live in ruins. Israel lived in ruins.
Tunaishi katika magovu. Israeli waliishi katika hali hiyo.
And they got a prophetic word that something good can be done. God can bring healing.
Kapata neno la nabii ya kuwa kitu zuri kinaweza patikana, Bwana anaweza kutenda.
You feel like you're not worth.
Unahisi kwamba huna uthamani wowote.
Labda ulianguka mtihani. Hakuna course kwa polisi, huwezi enda. Kuna kijana mmoja tuko naye pale kanisani. Anasema mimi nataka kwenda army. Na alifika tu form 2.
Sasa mwingine anamwambia hapana, ami mpaka ukuwe form 4. Hadi hapana, mimi naonaga wanachukuaga wengine, wanachukuaga wapi? So after people, watu wakikwambia bwana, you begin to feel like, but I pray in the name of Jesus that your walls will be rebuilt, that you'll become a strong woman of God, that you'll become a man of God, a strong man that cannot be ashamed in any way.
Naomba kwa jina la Yesu, kuta zako zitajengwa upya. Utakuwa mwanamke hodari wa Bwana, utakuwa mwanaume wa Mungu, mwanaume mwenye hodari ambaye hataaibika kwa njia yoyote.
Whatever thing that makes you go down, I refuse it in the name of Jesus.
Lolote linafanya uende chini, naikataa kwa jina la Yesu.
You can stand strong and face the challenges of life.
Unaweza simama hodari na ukabiliane na changamoto za maisha.
Yaani watu ni wabaya sana. Hallelujah.
Amen.
If something happens to you today, wataendelea kuongea kwa hiyo kitu hata 10 years.
Kitu kikutendekee leo.
Hey, the governor was telling us yesterday, ati Biblia ina vitabu 66, eh?
Yeah.
Lakini watu wanasomaga Lamentation peke yake. But complaints, complaints, hiyo ndio watu wanajua. Hawajui ile verse inasema, "And I am the Lord, I will be with you." Anza kujisikia wewe ni mtu wa manufaa.
Amen.
Am I talking to someone?
Naongea na mtu.
Am I talking to someone?
Naongea na mtu.
Usijisikie, yaani defense mechanism yako imeisha, umeshuka chini, oh, kumbe umekuja. Mshawa. Ulifanya ile okay. Tulikuwa na yeye kweli. Yaani defense mechanism yako imekwisha, hata ukikaa mbele ya watu unakaa tu kushindwa shindwa. I refuse that in the name of Jesus.
Nakataa katika jina la Yesu.
We must build your wall.
Lazima tujenge kuta zako.
Ukikaa kwa kiti unakaa ni kama mtu ameshindwa kabisa. Eh? Unakaa lakini hii kiti ni very executive, huwezi unakaa kwa hii. Like mtu ambaye alishindwa akikaa hapa anakaa half. Uko kwa on your marks, you want to go. Hallelujah. But when God begins to do something powerful in your life, utasema occupy until.
Mungu akianza kutenda kitu kubwa ndani ya maisha yako, miliki hadi.
Utakaa namna gani? Mimi ukinipata mimi najaa kwa kiti na kaa sawa sawa.
Amen.
Mambo ya kujisikia sijiwezi hakuna. I occupy until the Lord comes.
Amen. Unakaa pale mpaka Bwana.
You must deal with your walls.
Lazima ukabiliane na kuta zako.
Your spiritual walls, you must deal with your spiritual walls.
Kuta zako za kiroho shughulikia.
Tabu ni nyingi, attacks ni nyingi, but that should not put us down.
Hiyo isitushushe chini.
Hallelujah.
Amen.
Sasa yote kukutana watu unalia tu, lakini ndugu mimi sijui inamaanisha ukuta wako una shida. There is a problem.
Kuna shida.
You need to rebuild your walls.
Unahitaji ujenge upya kuta zako.
You are staying in ruins.
Unaishi katika magofu.
You need to do something.
Lazima ufanye kitu.
Amen.
Amen.
Najua utasema wewe apostle, unajua umebarikiwa wewe. Umezaa watoto wengi na kubarikige. Hata mimi nina zangu shida zangu. Things that I must work on.
Mambo lazima nifanyie kazi.
Na hata wacha hii, nikitaka kuoa, my father in law aliniambia, wewe sioni kama unaenda mahali. Hata harusi hakuja. Haleluya. Kuna vitu vingefanya mimi hata nisikuwe mhubiri niseme tu hell. Lakini ndugu yake ndiye alikuja kupeana. Haleluya.
Amen.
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 Akasema, bwana mtoto, una nyumba? Hapana. Una sina. Mimi nina Yesu na Biblia. Hallelujah. Yaani things come your way, mambo inatendeka mpaka unasema Mungu, si ningeenda kufanya tu kazi nyingine kama watu wengine. Mungu akaniambia ungekuwa umekwisha. Hallelujah.
Amen.
Lakini as time went, wakagundua ule mtu tulitaka kudhani ya kwamba hana ile hali ya kujisikia na anaweza, wakapata mambo ni different.
Muda uliposonga.
Alipokufa gari yangu ndio ilibeba yeye kutoka mochari. Amen.
Amen.
Nikawajengea nyumba ingine tena mzuri. Wakasema, kumbe tulikuwa tunaenda kupoteza. Lakini it starts with you.
Inaanza na wewe.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Build your walls.
Jenga kuta zako.
Wanaokudharau leo, kesho.
Atakuita baba. Haleluya.
Amen.
Walidharau Raila sana, mwishowe kila mtu akaita yeye baba. So haimaanishi, haleluya, haimaanishi kitu baya kitendeka in your life you are finished.
Amen.
Work on your walls.
Fanyia kazi kuta zako.
What I've always prayed and asked God, nisikubali kushindwa, niendelee mbele in the name of Jesus.
Ile nimeomba daima na kuuliza Mungu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number two, when you want to rebuild,
Wakati unataka kujenga upya,
clear away the debris.
ondoa vizuizi vyote.
Hizi mawe mawe hizi zinakuaga tumeanguka kwa nini top inaitwa rubbles, eh? We usijenge kwa takataka. Amen.
Amen.
Remove your compost pit, toa kabisa hizo vitu ambazo zimekuwa mbaya mbaya in your life, remove.
Amen. Amen.
Toa hiyo vitu yote. If you build your walls again, hiyo ukuta itaanguka.
Pia takataka. Amen.
Kwanza ondoa hiyo vitu. Hallelujah.
Amen.
Ondoa hiyo vitu. Huh? 2B, letting go of guilt, shame or bitterness.
Acha machungu, aibu iondoke.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa takataka, machungu ambayo kukusumbua.
Amen.
Confessing what needs to be released.
Ukikiri kile kinastahili kuachiliwa.
Ile vitu ya zamani isikufunge. Hallelujah.
Amen.
Ending patterns that keep you stuck.
Ukimaliza mitindo ambayo inafanya ukwame,
Removing influences that harm your spirit.
ukitoa mwathiri ambao unasumbua roho yako.
Hizo ni takataka ambazo hauwezi jenga juu yake.
Amen.
You have to forget about some things.
Lazima usahau mambo fulani.
Maybe you got a child before you were saved.
Labda ulipata mtoto kabla hujaokoka
And of course you are not married.
na hujaolewa bado.
Hiyo toa. Amen.
Amen.
When you come to Jesus Christ, you become a virgin.
Ukija kwa Kristo unakuwa bikira.
So Satan should not always be showing you, you remember you did this, you remember you did this.
Shetani asikuonyeshe kila wakati ulifanya hii, ulifanya hii.
Build, go down, dig, remove all those things and begin to set the foundation in a strong way.
Ingia ndani, chimba hizo vitu vyote na anzisha msingi ndani ya maisha yako.
That is three, lay a new foundation.
Ya tatu, weka msingi mpya.
Strong spiritual foundations come from prayer, consistency, and perfection.
Msingi thabiti wa kiroho unatokana na maombi na kufululiza.
After removing all those things, lay a strong foundation.
Wakati umeondoa hiyo takataka yote, weka msingi ulio thabiti.
You cannot build on the rubbles.
Hawezi
Remove everything, whatever was besetting you, everything take away and begin afresh. Go down, and that is the hardest thing.
vyote vilivyokusumbua ondoa na uanze msingi mpya, na ile ndio jambo gumu sana.
Just say, God, I want to start afresh.
Ambia Mungu, nataka nianze upya.
Hallelujah.
Amen.
Worship. Abudu Bwana.
Amen.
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 That means be silent.
Kuwa na ukimya.
Have some reflection.
Kuwa na wakati wa kutafakari.
What is this? What are the things that are called the rumbles? Deni. Kama hujakuwa na deni, wewe bado hujafaulu. Hujafaulu. Unaona hao watu hao walikuwa na deni mpaka auctioneers wakakuja. Huyu mama alilia ni kama huyu, hiyo vitu kwanza ni ya kanisa, au wale watu wasikii. Sasa usimuone anaendesha gari kubwa hivi. Alikuwa anakaa hapa sivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi nimekuwa na deni mpaka nasema my God. Mpaka naamua kuziba hiyo ukuta na kusema tutaendelea sana.
Amen.
Wewe kama una deni usijali, hujakuwa na kama kubwa kama yangu. Mimi nimewahi kuwa na deni ya 2 million. Wewe unasema nini? Nimewahi kuwa na deni pale naweka pesa mahali watu wananikona, hiyo pesa inapotea. Watu walitokea huko Eldoret, ati unatoa pesa leo. Ati hey! Hiyo kitu ilinisumbua. Nikasema Mungu nitaanzia wapi?
Mambo iko ambayo itatugonga. Mnacheka sana, inaonekana mnajua. Hallelujah. There are things that can come and destabilize you completely. But usipoangalia hata kwa ufalme itakutoa.
Amen.
Ukuta yako itatikisa. Watu wa Eldoret, the home of champions. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Nikachukua 1.5 million. Nimeuza kwa kashamba kangu. Kile kasema tena nimeweka kagari kingine na ingine nikachukua nikaweka huko. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tukaanza kuona meli inazama. Unaanza kuambiwa si tarehe 5 utapewa. Ai! Unaanza kupiga hesabu na hapo una deni na hapo una nini? Unasema God, yani you become very weak. Hallelujah. Nikasema God, how am I going to come out of this?
Nitaondoka hapa namna gani?
Sasa nilikuwa na gari ambayo nalipa, mambo imekataa. Unajisikia uko weak, you don't know what to do. Hiyo yote sisi tushapitia bwana. Na wahubiri, hiyo Eldoret ilikamata wahubiri. Unajua sisi wahubiri we are trained to believe. Sisi ndio watu tunaweza danganya haraka sana. Sababu job yetu ni kufanya nini? Ni kuamini. Umeambiwa unaamini. Na hiyo kuamini sasa inatuweka kwa tabu. Inatuweka pabaya. Haleluya.
Amen.
Wacha ianze kuteremka chini. Huyo mtu alipotea. Nikaambia watu ni shetani ametumwa from the bottom of the pit of hell to come and destabilize saints. Niliambia watu wakasema huyu mhubiri anaongea vibaya sana. Niligundua ni shetani amekuja kutikisa walls zetu. Haleluya. Na nilikuwa na gari yangu ya white ninalipaga. Na tena kulipa